Nyingine ambako huku tunaarifiwa kuwa kijana Mbaraka Magese mwenye miaka 24 amefariki dunia wakati akiogelea katika bwawa la kuogelea swimming pool iliyopo katika baa ya Nzengo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Taarifa ya kwake Amina Mwambo kutoka pale Kahama, Shinyanga inafafanua zaidi.
Tukio hilo limetokea Disemba 25 mwaka huu majira ya saa 1 usiku, wakati kijana huyo aliyekuwa anaogelea kuzama na kushindwa kuendelea kuogelea, hali iliyopelekea kamati ya usalama wilaya ya Kahama kutoa maelekezo ya serikali. Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Kahama amewataka wamiliki wa mabwawa ya kuogelea kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji wa maeneo hayo.
Hatua iliyofuata ni kupafunga pote kwa muda ili tuweze kukutana na management. Nikisema tukutane na maanisha timu nzima ya uokoaji na jeshi la polisi waweze kukutana na timu ya management, kukaa nao na kuweza kuwashauri na kuona ni namna gani sahihi kabisa wanaweza wakaendesha biashara zao. Lengo ni wanakahama wanaomiliki biashara mbalimbali waendelee na biashara zao wafanye, lakini kwa kuzingatia sheria na miongozo na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaepuka ajali hizi ambazo zinaleta hasara kwa mali, lakini kikubwa zaidi kwa binadamu.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Kahama ameeleza namna tukio lilivyokuwa, huku kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga akieleza chanzo cha kifo hicho.
Baada ya kupata taarifa hiyo, tulielekea eneo hilo ambalo linajulikana kama Zengo Hotel, na baada ya kufika eneo hilo tulipata ushirikiano kutoka kwa wahusika wa eneo hilo, wakatupa taarifa kwamba kweli kuna tukio hilo limetokea, lakini huyo mtu ambaye alikuwa amepata hiyo changamoto tayari alikuwa ameshakimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji kujua hali ya huyo mgonjwa, lakini kwa bahati mbaya tulipofika hospitalini tulipata taarifa kwamba yule mtu tayari alikuwa ameshapoteza maisha.
Chanzo cha kifo kinasemekana kuwa ni kushindwa kuogelea baada ya mvua kunyesha na maji kuwa mengi na hivyo kumeza maji mengi yakapelekea kifo chake. Kwanza wawe waangalifu katika kuangalia wale watu wanaokuja kuogelea, wanafahamu kuogelea, lakini pia pale mvua inapokuwa inanyesha ni vyema swimming pools zikafungwa ili mpaka mvua iishe, kwa sababu wakati huyu ndugu anaogelea mvua kubwa ilinyesha, yeye bado akawa anazidi kuogelea, ina maana hakuna uangalizi mahali hapo.
Nao baadhi ya wananchi wa Kahama wakatoa ombi lao kwa serikali na wamiliki wa maeneo hayo.
Tunaomba wamiliki wawe na vyombo vya kuokolea pamoja, waweke na yale maboya ambayo itakuwa inasaidia wale wanaoogelea wasiweze kuzama, na wale ambao bado wanajifunza awepo msimamizi wa kuweza kuwaangalia ili isije ikatokea tena madhara ya namna hii.
Naam, mtazamaji, ni taarifa kwake Amina Mwambo na ikisomwa kwako na Agnes Kibona. Na sasa tunaungana moja kwa moja na Amina Mwambo kutoka pale Kahama, Shinyanga kuweza kuzungumza naye. Habari za wakati huu, kama unanipata vizuri kabisa Amina, na moja kwa moja natamani kufahamu hasa kuhusiana na tukio hili ambalo tumetoka kulishuhudia hivi punde tu. Pengine kijana mwenyewe ambaye amefariki dunia anapoishi amekwisha kufahamika ni wapi? Karibu sana.